Bwana MCHOME, uko vizuri?
Bana, sio sana, lakini nashukuru Mungu bado napumua. Sio vizuri kaka. Yaani huwezi kuwa shabiki wa Simba ukasema uko vizuri. Mimi niko vibaya sana na sijui kama usiku wa leo nitaweza kula. Katika mistake nimezofanya kufika kuwapokea Dar City sijala. Imeniumiza sana. Sina appetite ya kula, usingizi sina, niko vibaya, niko obvious. Arajiga ndiye refa bora Tanzania. Unapotaja ranking za marefa Tanzania, Arajiga ndio refa nambari 1 anayewakilisha taifa kama Dar City inavyotuwakilisha kwenye vikapu. Arajiga anawakilisha marefa kwenye mpira. Kwa hiyo ukiona mtu anamlaumu Arajiga leo kwa kushindwa kutoa penati ambayo haieleweki kama ya Basegwe, hajui mpira, ile sio penalty.
Lakini kwa Msindo pia wanasema amenyima penati kwa sababu amenawa mpira.
Mwanangu, ngoja nikwambie. Hadi ligi ya Ulaya inawekwa VAR na licha ya ubora wa marefa walionao ni matokeo yenye movement ya haraka kama yale. Huwezi kusema amenawa mpira wakati mpira umempiga mbavuni. Mpira umemgonga kwenye mbavu.
Ile ni ball to hand.
So ball to hand, yani mpira ukugusa kabisa mkono. Watu wanaangalia kwenye replay.
Okay.
Replay inaweza kapeleka slow motion mpira ukahisi umegonga. Lakini mimi nilikuwa naangalia kwa umakini ule mpira umemgonga Msindo kwenye mbavu ukaenda. Sasa refa kama Arajiga aliyenyoka hataki maamuzi ya kubahatisha kwa sababu hadi CAF FIFA wanaangalia hizi mechi, ili hii ni dabi. Kwa lazima maintain status yake. Hawezi kutoa penati za hovyo hovyo, penati ambazo anakuja kuchambuliwa na wachambuzi. Yaani unamchambua Arajiga? Haiwezekani. Yule refa mkubwa yule.
Bwana Semaji kabla ya mechi alisema kwamba kipimo cha Simba Sports Club ili kuijua kwamba ni mzima au mbovu mpaka acheze na Azam FC. Mmeipata Simba ambayo mlikuwa mnaitaka?
Tumeiona qualities ya Simba ndio ile pale imeonekana. Sare, yani kupata tevo sare inabidi tunywe maji tujipongeze kwa sababu Azam ametengeneza nafasi nyingi na ni huruma ya Ibenge kuanza bila forward. Lakini kama Kitambala angekuwa pale mbele kuna goli zaidi ya 5. Umeelewa? Ambazo zingetokea. Ibenge tu huruma yake, kaamua kutuonea huruma, katengeneza nafasi nyingi kwa sababu amecheza bila mshambuliaji, imekuwa ngumu kupata magoli. Mimi niwaambie tu kweli, Simba bado na katika hizi bado qualities ya kushindana kupigania ubingwa.
Yuko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ni marefa hawa. Nakwambia kama Arajiga angekuwa achezesha mechi za Simba tu, Simba tunashuka daraja.
Marefa hawa kwa nyuma penalti Simba.
Simba amenyimwa penalti mechi gani?
Mechi leo penalti leo mbili.
Hakuna penalti. Arajiga mwenyewe nikwambia yule jamaa kwenye macho kama na VAR. Arajiga hana upendeleo. Mimi kiukweli mimi Arajiga akichezesha mechi yoyote moyo wangu una amani. Najua haki inapatikana. Na shida ya Simba ndio iko hapo. Akitokea refa aliyenyoka hivi ni ngumu kupata matokeo. Na katika hizi mechi 6 ambazo back to back Simba tuna sare 3, tunashuka hadi nafasi ya 5, msimu ujao hata shirikisho wa 20. Wewe mimi najua mpira, mimi sio mshabiki. Nisikilize, iwezekani kila mechi kikosi hicho hicho, kikosi hicho hicho, kikosi hicho hicho, kikosi hicho. Ucheze na TRA kikosi hicho hicho. Ucheze na Mtibwa kikosi hicho hicho. Ucheze na Azam kikosi kaukani kuvae. Unasema unaenda kushinda mechi. Ibenge ameweka vijana watoto kabisa miaka 17 wale. Ndio wameenda kucheza na Simba. Wameubonda tena ball position sio 56 kwa 40 ngapi kwa 44. Simba sisi tumemilikiwa na Azam. Tushukuru Mungu kupata hiyo sare kwa kweli. Msimamo Yanga anaongoza ligi kwa alama 3. Ina maana hata Simba tukishinda vipolo vyetu vyote bado Yanga anaongoza ligi kwa alama 3. Na hili ni kosa ambalo tulifanya, nalizungumzaga, kitendo cha kumruhusu Yanga raundi ya pili aondoke na alama 1 ni the big mistake. Yanga sasa hivi wanachokifanya washagundua kwamba tayari hapa kuna bato ya marefu. Yanga anashinda goli nyingi. Akishashinda goli nyingi, kataa mbili anashinda 5. Ina maana mbili haya kataa ana goli 3 ana alama 3 ametembea. Ndio hicho wanachokifanya. Yaani wanashinda goli nyingi. Na niliwaambia Pacome akipona ubingwa bye bye. Simba ubingwa bye bye. Pacome akipona unamwona anavyotembea. Yule ndo Pacome nayemjua mimi. Akiwa fit mchukue Pacome, mchukue Aniseti, mchukue Mpanzu, wakusanye bana. Bado hawezi quality ya Pacome. Pacome ni mchezaji mkubwa sana. Kiukweli mimi namkubali. Mimi ni shabiki wa Pacome Peodoh Zouzoua, MVP. Namkubali sana. Mimi Pacome nampenda kwa kiwango anachokionyesha uwanjani. Kwa sababu kwenye mechi kama zile Pacome kama hii ya leo, Azam anafanya makosa yale. Pacome ndo unamuona pale anavyo slide. Mimi namkubali sana.
Na mechi ijayo na TRA.
TRA.
Na leo ametoka kumpiga Singida 2-0.
TRA mbele ya Simba itakuwa ni mechi tu ya kawaida. Simba atashinda. Simba atashinda kabisa.
Arusha kule.
Anashinda. Simba anashinda.
Wanawatamani.
Simba anashinda. TRA hawezi kupambana na Simba, quality yake ndogo. Mi refa wa leo Arajiga atengeneze lipa namba waiposti wa Tanzania tumpe hongera. Arajiga, kama unanisikia, tengeneza lipa namba, uiposti lipa namba yako, Watanzania wakuchangie. Umefanya kazi nzuri na bora. Yaani Arajiga anazidi kujitofautisha na waamuzi wengine. Yaani ile qualities unaipata kwake, na ndio maana mimi namuita Tanzania wani. Anayo, hajabahatisha. Arajiga kanyoka. Kadi kadi. Umeelewa? Shomari Kapombe alikuwa tayari ashakuwa na helo. Kacheza faulo nyingi sana kwa Msindo. Kama angekuwa ni refa mwenye roho mbaya angempiga umeme. Lakini unaona ka maintain game, chezeni. Anaye haki ya kushinda ashinde. Kwenye haki, haki imeamua. Azam kapata sare.
Neno moja kwa semaji.
Semaji bana apunguze milio.